Kwa majina mimi naitwa Luijah Lesuuda. Mimi ni mkaazi wa Oldonyiro. Natoka kikundi naitwa Nyuat Women Group. Mimi ni treasurer. Pia mimi ni village agent. Mimi nafunza wamama VSLA. The first time tumeinteract na ActionAid ni mwaka wa 2006. Walikuja Oldonyiro wakashirikiana na WFP kufanya food for asset, sana sana food distribution kwa jamii wakati wa ukame. Sasa sisi wakakuja kwetu wakatafuta, walikuwa wanatafuta mtu mwenye atasaidia kwa field, na wakanipata, kaongea na wao, nikaanza kufanya kazi na wao, alafu nikakuwa field monitor for 10 years. Alafu ActionAid naye wakasaidia jamii, walikuwa wanasaidia mambo ya food distribution, food monitoring to make sure that the community wanapata chakula kwa njia inayofaa. Na ActionAid wana chip in kuwapatia other alternative livelihood, kuwafunza mambo ya village savings and loaning, ndio sasa wapate wakifanya hiyo biashara yao ndogo ndogo wapate kusave pesa na kujisaidia naye. So community wa Oldonyiro wanakuwa na challenges mingi kama ukosefu wa maji kwa sababu ya ukame, watu wako hali yao iko chini kidogo, umaskini, kwa mbali na town kubwa ambayo tunaweza kupata other services. Sana sana kuna shida ya maji, wamama wanaweza kutembea muda mrefu kuchota maji. Ndio sasa ActionAid wakatutengenezea sand dam, wakatutengenezea sand dam kwanza, wakakuja wakaona shida ya maji sana hapa ndio kunaweza kupata maji, wakatengeneza hiyo mradi, wakaweka hapa generator, wakatengeneza piping mpaka pale juu. Kuna tank ya ActionAid pale, ActionAid wametusaidia kutengeneza hiyo tank. Wamama walikuwa wanakuwa empowered kupiga mtaro, wakapata hiyo pesa ya kutengeneza hiyo pipeline mpaka pale town, tukatengeneza makiosk. So sasa maji ikafikia watu kwa jamii, na hata hiyo jamii hapo mbele umepata maji na town umepata maji, sababu town hakuna running tap isipokuwa ni hiyo ActionAid. Kuna tofauti kubwa kwa sababu saa kama hii saa hizi ingekuwa na congestion ya watu kuchota maji wengi hapo kwa laga, kwa sababu hakuna tap. Saa hizi tunachukua maji kutoka pale, iko kiosk tatu, tuko na kiosk tatu ya maji. Kwa hivyo watu wanakuwa distributed kwa hizo kiosk na watu wanapata maji kwa urahisi, si vile ilikuwa before. Tulikuwa tunachota tu kwa damu, kwa mchanga, na sasa iko sawa. Na tena iko safe kwa sababu iko under the ground. Maji inakuwa tapped chini ya mchanga, I mean. Sasa inapelekwa pale, inarudi back to the community hapo town. Sasa hizi water kiosk kuna water committee. Kuna water committee ya maji, alafu ActionAid wamewekea mpaka mita. Kwa hivyo wana rations maji. Kuna siku ya kuchota hii kiosk ya mbele, na kuna ile ya katikati na ingine huko juu karibu na soko. Pia soko watu wanapata maji ya ActionAid hapo bado. Hawa mama hawa ndio managers wazuri wa maji, kwa sababu hawa mama ndio wanapata shida ya maji, sisi ndio tunajua shida ya maji vile inakaa. Lakini sasa tukiwa na hiyo maji at least sasa wamama wanachunga maji vizuri. ActionAid at 50, power in people.